Ah. See, modesty imekuwa replaced na decency, from talks to walks, from colonization to civilization, from dress code to skin code. Wana try out attires wanajua ukivaa utterance itakuwa provocative, so dress according to how you'd want to be addressed. What are you up to? Ukiexpose hell kwa playground ya heaven, we ni kioo cha jamii juu kuna generation inajiwatch kwako. Put asunder hiyo culture si ya love. Ni devil una serve. Destination yako in focus itakuwa hell, na once uko hapa utafocus instead utakuwa una live life bogus. So si procrastinate kudo positive change starts from within. Ukiwa without utakuwa umejisave kwa outbox. In fact, utakuwa umeinterfere na your determination and destiny. Cheki, ni high time manze tuvae decently, you see. Alafu unajua kuna quote that goes by or like, "Dress according to how you'd want to be addressed." Manze hiyo si mzaha. Utatembea pale mtaani leo umedunga ma mini skirt, we ni dem, unaonyesha magoti zenu. By the way, kwa hiyo story manze, hey, magoti ndo heart fulfilling part ya dem. Magoti manze, nikionanga sijui na feeling aje, lakini jo iko tu sawa. So ukijua venye unadunga manze, you address your choice, yes, but then we ni kioo cha jamii manze. Wase wengi wanakucheki, most people are looking up to you. Ukifikiria we pale mtaani we ni bogus, we huna hata maana manze, we ndo labda role model wa huyo mtu mwenye mnapitanaga naye jioni ukirudi mtaa. Jua ni beautiful, you see. So onyesha hiyo beauty outside, usikuwe nayo inside tu. Na unajua decency ni beauty manze, ni respect.